Sura hii inapoanza, Ridhaa alikuwa amesimama kwa maumivu makali huku mikono kairudisha nyuma na mgongo wake uliopinda kwa uchungu. Amelitazama wingu la moshi ambalo linamkumbusha ukiwa aliozaliwa nao na ambao anahofia kuwa angeishi na kuzikwa nao. Alipogeuka alitazamana ana kwa ana na moto ambao uliteketeza jumba lake la kifahari. Walioangamia ndani ni Terry, mkewe Ridhaa, bintiye Tila, mkewe Mwangeka Lili na mjukuu wake Beki. Tukio hili linamkumbusha mambo kadhaa yaliyotokea hapo awali yakiwemo milio ya kerengende wa bundi usiku wa kuamkia siku hii ya Kiyama. Milio hii ilimtia kiwewe zaidi kwani bundi hawakuwa wageni wa kawaida katika janibu hizo. Alikumbuka akimwambia Terry kuwa milio hii ni kama mbiu ya mgambo ambayo ikilia huenda kukawa na jambo. Terry ambaye kwa kawaida ni mcheshi hakunyamaza, bali alimwambia Ridhaa kuwa kwake lazima kila jambo liwe na kiini. Terry alishangaa ni vipi daktari mzima alikuja kujishughulisha na mambo ya ushirikina. Terry anamkumbusha mmewe kuwa aliwahi kumwambia kuwa vizuri kuiacha mielekeo ya kijadi ambayo huyafililisha maendeleo. Anazidi kumuuliza hata iwapo jambo likawa atafanya nini. Ndipo Terry anajuvya kuwa la muhimu ni kumlani shetani, kwani liandikwalo ndilo liwalo. Mazungumzo haya baina ya Terry na mumewe Ridhaa yalikuwa ya mwisho kabisa kutokea Terry akiwa hai. Ridhaa sasa anajutia kuwa angelijua angelitumia kila sekunde za uhai zilizokuwa zimesalia kumuuliza mkewe maswali ambayo sasa yameivamia akili yake. Machozi yalifurika machoni mwake na kulemaza uwezo wake wa kuona, na ndipo moyo wake ukamwonya dhidi ya hii tabia ya kike ya kulia pindi tu akumbwapo na vizingiti ambayo ni kawaida ya maisha. Aliyakumbuka maneno ya marehemu mamake kuwa machozi ya mwanaume hayapaswi kuonekana mbele ya majabali ya maisha. Siku hii Ridhaa hakujali la mama wala la baba. Alijisikia kama muombezi ama kunradhi. Aliyakumbuka maneno ya marehemu mamake kuwa machozi ya mwanaume hayapaswi kuonekana mbele ya majabali ya maisha. Siku hii Ridhaa hakujali la mama wala la baba. Alijisikia kama mpigana masumbwi aliyebwagwa na kufululizwa makonde bila mwombezi. Alisalimu amri, ndipo alileta kumbukumbu ya mambo yalivyokuwa usiku ambao uliatia giza maisha yake. Anakumbuka mayowe ambapo